Hapa Nairobi, maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Kilimani wanachunguza kisa ambapo mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai anatuhumiwa kumtishia kwa bunduki mbunge wa Embakasi Babu Owino. Inaripotiwa kuwa mtafaruku uliibuka kati ya Alai na Babu kabla ya mwakilishi wadi huyo kutoa bunduki kuielekeza kwa mbunge huyo wa Embakasi walipokutana kwenye mkahawa mmoja hapa Nairobi. Afisa mkuu wa polisi kituo cha Kilimani Patricia Yegon akisema wanazuilia bunduki ya Alai huku wakiendelea na uchunguzi.
He stood up, pushed me, saying, "You cannot be a governor of Nairobi. You sent people to attack my wife on social media." Then immediately he removed a gun, cocked the pistol, came straight, hit me with the pistol on my chest. Then a short time, punched me on my right jaw. Still stood looking at him. Then there was a police officer. He was seated with several DCI officers. One of the DCI officers went and took the gun from him.
MCA, that is Kileleshwa Ward, Alai, had a firearm which was confiscated and currently at Kilimani Police Station. The two politicians appeared before Kilimani Police Station at the DCI's office, made their statements, and we are here again today to interview the workers of the hotel, the management, with a view of understanding what transpired.